Sio jambo la kifaru cha jeshi kwanza hakiwezi kuibiwa kwa maana ya ulinzi ulioko jeshini. Na mara na lingine si cha ulinzi ulioko jeshini, ile sio bajaji wala Land Rover, kina utaalamu wake wa kukiendesha.
Baada ya kukanusha, Kanali Ngemela anasema kifaru hicho ni chakavu na ambacho kipo katika eneo lao la mazoezi, hivyo kilichoripotiwa hakina mantiki.
Actually ni scraper. Lile eneo ni la kupigia na kufanyia mazoezi ambalo ndio tunapigia nini shabaha. Sasa wanapoenda kupiga shabaha kuna targets ambazo ziko kwenye lile eneo. Sasa na ile scraper ni mojawapo kati ya target. Na kwa sababu lile eneo ni la jeshi, tunaliacha kule kama kitu cha kawaida. Na vile vile
Kanali Ngemela akalitaka gazeti hilo kuomba radhi jeshi hilo, na wasipofanya hivyo jeshi litajua hatua ya kuchukua dhidi yao.
na tunachotaka sasa, lazima waombe msamaha. Na wasipoomba, hatua kali zitachukuliwa kuacha kupotosha wananchi. Heshima yetu inakuwa reflected kwa kitu gani tuna deliver katika jamii yoyote inayoangalia.
Katika taarifa hiyo iliyoripotiwa kuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kikosi cha 83 KJ cha Kiluvya mkoani Pwani kiliwafikisha mahakamani watu 20 wa kijiji cha Tondoroni wilayani Kisarawe kwa kosa la kuiba kifaru cha jeshi na kwenda kukihifadhi kijijini kwao, jambo lililopingwa na Kanali Ngemela. Kutoka Dar es Salaam, Nurdin Kabwanga, Star TV.